E bana, Harmonize ameanza tena na ameposti picha za watu mbalimbali, lakini kwenye caption ambayo ameiandika katika Instagram page yake imezua maswali mengi sana. Najua utaanza kujiuliza kwani caption gani? Mbona mimi sijaona caption yote ambayo iko new kuhusiana na Harmonize? Utajiuliza vitu kama hivyo. Lakini Harmonize ameweza kupakia picha za watu, almost zilikuwa ni picha nyingi, alafu akasema wapigania uhuru, akaweka vimoji vya kulia, akaandika tarehe 10 mwezi wa 10, kikosi namba 1, alafu akaandika @KondeGang. Harmonize ameweza kuweka hizo picha akasema ni kikosi namba 1, means kwamba leo labda atatupakilia vikosi vyote ambavyo vilipigania uhuru kipindi yeye ameutaka uhuru wake, kwa sababu ndivyo amezungumza, na tunajua leo ni happy anniversary ya Harmonize kwa Konde Music Worldwide kuweza kufikisha 2 years, na akafunguka pia akasema kabisa ya kwamba it was the day kwamba aliannounce Konde Music Worldwide, akaanza kuasu na kupambana, unajua zile. Sasa akatueleza kwamba kwa sababu today is anniversary day, na akaanza kuweka picha za wale watu ambao walipigania uhuru, unajua maana yake. Yes, ndio maana halisi ya Harmonize. Sasa mimi nataka nikusogezee hizo picha za watu mbalimbali. Kwanza kuna ya Mjerumani ya kwanza, lakini ya pili kuna mtu mwingine kampost by the way, lakini ya tatu kuna Jembe ni Jembe, ya nne pia vile vile tumeona kuna Mr wa EFM Majizo. Yes, tumeona kuna Lea, unaona bidada, lakini tumeona pia kuna Dora, tumeona kuna Ichibaba, tumeona kuna watu kibao tu ambao wameweza kuwaposti Harmonize, au ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kuwaposti. Lakini ameposti kikosi namba 1 ambacho kilimshika na kumwambia let's go man, unajua zile. Yes, akasema tu ya kwamba let's go, tunaweza tukafanya na vitu vingine kama vile. Na ndio maana yeye ameweza kuposti hivyo vitu vyote, ikiwa ni ishara tu ya kwamba ana appreciate movement zao, unaona Ana appreciate vitu vingi ambavyo aliweza kuvifanya kwa ajili yake. Ana appreciate kila kitu ambacho kilimfanya yeye akawa Harmonize wa sasa hivi ambaye anakuwa. Watu wote waliomsupport na wengine wengi ambao bado wako nyuma yake wanamsupport. Kumbuka kamposti Mjerumani, kamposti Jembe ni Jembe, kamposti pia tumeona H Baba, kamposti Jablanti, amposti watu wengi by the way ambao walimshika mkono na kumwambia kwamba you can do it, unaona you can do better, you can do a lot, tunaweza tukapigania uhuru, ukapata kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Na watu kiukweli katika comment pia wameweza kumpongeza by the way, wakamwambia kabisa kwamba amejitahidi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu movement alizozifanya for 2 years sio za kitoto. Lakini pia Mjerumani naye alikuja akarespond akasema happy 2 years anniversary. Kwa niaba ya management ya Konde Music Worldwide, shukrani za pekee kwa mashabiki zetu, wadau wa sanaa ya muziki, medias na marafiki walioamini katika safari yetu, na leo tupo hapa. Akika vimoja vikishukuru, afu akasema aluta continue, yaani bado inaendelea, yani wataendelea na inaendelea. Na kikubwa ambacho Mjerumani amekizungumza for the first story ambayo nilikusogezea ya juzi, aliweza kusema ya kwamba yeye hasapoti mziki kwa sababu ya Konde Gang, anasapoti mziki kwa sababu anataka mziki wa Kiswahili upenye duniani. Amerudia statement ambayo ilizungumzwa pia na bosi wa zamani ama meneja wa zamani wa Harmonize ambaye ni Babu Tale, na yeye pia amezungumza hicho hicho meneja huyu kwamba yeye yeah, support movement kwa sababu ya Harmonize wala kwa sababu ya Konde Gang. Ana support movement kwa sababu ya kufikisha mziki wa Kiswahili duniani, lakini kwa kumtumia Harmonize kwa sababu yeye ni meneja wake, hawezi akatoka akamsupport mtu mwingine ambaye ana mameneja na watu wa kumsimamia. Lakini tukumbuke tu kwamba kuna watu wengine wamecomment wakawa wanasema Harmonize ana spend time kuposti watu, achukui muda kukaa, wakazungumzia masuala ya show ya jana alosema kwamba itafanyika na vitu vingine vingi ambavyo wamevizungumza. Lakini tukumbuke Harmonize ana miaka 6 kwenye industry, ana miaka 6 kwenye industry, na ni tofauti na Diamond Platnumz ambaye ana miaka 12 kwenda 13 sasa hivi kwenye industry. Ni tofauti sana, ndo kwanza ana nusu ya miaka ya Diamond kwenye industry. Tunatakiwa tumlinganishe kwa miaka 6 nyuma Diamond alivyokuwa kwenye industry alikuwa na mafanikio kama ya Harmonize. Ndio mlinganisho ambao tunatakiwa sisi tutumie, na ndio maana watu wengi wa karibu ya Harmonize huwa hawakubali kabisa kusema chochote kwamba Diamond ni mdogo ama ameshindwa na Harmonize. No, wana appreciate movement za Diamond kwa sababu yeye ndiye alimweka sehemu fulani, lakini pia wanamsifia Harmonize kwa umri alionao kwenye industry na mafanikio na jitihada na mengi ambayo anayafanya. Nimependa nikueleweshe hichi kidogo ili tuweze kuelewa mambo mengi ambayo sisi hatuyafahamu kwenye industry na yanaleta mkanganyiko pia kwenye maisha yetu, kwa sababu aisee watu wanakuwa wazito balaa balaa na nusu. Mimi nimeamua nikusogezea hiyo story katika yale mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.